Kenya kumekuwa na hizi ma stories za ma politicians accounts kufriziwa juu ya corruption and an hardship office.
Mhm.
This is my father. I know my father is corrupt, but I'm different. Yeah. Oh, okay.
Ni ukweli by the way, na una nini, so hizo ni options watu maneuver, but pia Wakenya unajua sasa unajua
Yeah. Hatuambianagi kusikuta kitu nini, I think unaweza explain yase.
na lakini pia watu hawajui.
Watu wajui.
Ehe,
Okay, and I hope msee anatuwatch akiwa hapa States. Iko Nini episode 315, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Iko Nini.
Na leo tuko na msee wa nguvu. Huyu ni msee nimekupatia stories zake kadhaa na it's better to hear the stories from him. So kuna stories kadhaa nitataka urepeat yase, because kuna zile story usikia tu umepatiana, niko like huyu msee anajua kupaint hiyo picture.
Aha.
And like one of the things, like one of the stories nilikuwa naambia wasee juu yake, na kaka unyiti rada ja tuko na Owen wa Kenyan American Home. Ukisikiza podcast za Iko Nini utasikia mimi nikisema Kenyan American Home alisema, Mungu itaga hivyo. Sikuwa najua jina Owen. Waga na bro anaitwa Owen.
Ah,
So waga storyteller mkali sana. So like one of the I think the story that nilifanya nikakudiscover ilikuwa story fulani kwa napatia na maboy wa Kenya walikam States, I think wakaenda kuwaka, ilikuwa na Friday, alafu mmoja akachota dem mlami, alafu saizi iko ndani.
thank you, man.
Unapatia hiyo story, alafu
Yeah. Ni ile tu unajua unaenda out, alafu umekuja hapa hivi.
yeah. Yeah.
One of the things I think yo upiga watu ni kuja US, man, realize wale mademu wasupu wako hii mtaa, alafu ni wasafi.
Yeah.
So hiyo kitu hushtua watu sana.
Yeah.
Unajua hakuna mtu umegrow mtaa, mzungu hajai kusimamisha kuongelesha, alafu nakuja hapa maziwa unapata ni wengi, alafu mademu hapa hivi US ni wengi wako single.
Yeah.
So hiyo waga ile, alafu ile kitu ile nini mtaa ukienda out, nini happy nini, alafu chote dem, unaona uende home, hiyo ni kawaida, take away ni kawaida, lakini ile kitu watu hawajuangi hapa hivi kuna laws.
Yeah. Ni kawaida. Yeah. Yeah.
Laws zinasema ati dem hawezi kupatia consent, especially kama ako intoxicated.
Akiwa intoxicated.
So boys alikuja, alikuwa hivyo mazee, wameenda hivyo, wako dunda, akacheki dem alikuwa kitu dem na
Think to move mic down kidogo tu. I think time itaguza beard yako.
oh, ina
Acha nikunje. So anze tu hiyo place ya boy.
So boy alikuwa out mazee, amejibamba, amejinice, akacheki, akaspot dem lami alikuwa kitu, alafu dem pia alikuwa na mcheki, yeah.
Yeah. Yeah.
So ile mara yako ya kwanza kucheki, unacheki mlami ako sawa, amekucheki, ananiangalia, alafu mazee unajua kuna kale ka warmth, ka energy kana kuja na kalika mtu wangu.
Na naniangalia. Yeah.
So ikakuwa so wakaspotiana, akaendea kwa udem, akaanza kubonga nini. Dem pia alikuwa anapewa.
Yeah.
So wameenda, wameparty, wamedance together, wamegrind, wamefanya nini. Alafu si sasa after nini, after club nini imefungwa, jamana aka saa 8, saa 8 tulikuwaga sasa, tulikuwaga huko North Dakota.
Tuende nyumbani. Club zapo fungwa saa ngapi? Ilikuwa state gani? Oh, so hata huko ni saa 8. Kila pale ni saa 8.
Places mingi waga saa 8, club za nini hizo hufungwa saa 8. Alafu so na hii ndio kitu, by the way, hii ndio kitu nilikam kunotice, maboys wengi huhunt club zikifungwa.
Yeah. Yeah.
One of the most dangerous things unaweza fanya kama Mwafrika ni ungoje club zikifungwa hiyo saa 8, unapataga maboi wako hapo nje.
Oh, okay.
Ilikuwaga stra watu walikuwa wanafanyaga, wanangoja mademu hapo nje, wana hunt. Unajua hiyo time mademu wako wamarinated, wako intoxicated, dem hata kataa, unadhani amekupiga consent.
Wamekuwa intoxicated kabisa.
So udem akachukua udem akamweka kwa ndai yake mtaa.
Nikaishia.
So wameenda wamechapa biashara, kuamka asubuhi, I think dem aliamka akashangaa niko wapi.
Yeah.
Sasa hapo ndo danger huanzanga.
Nikuita polisi next.
Yeah. Ni madhake kwanza, I think aliambia madhake. Madhake sasa unajua.
Ooh. Oh, so youth siku aliamka tu akaenda home.
Yeah.
Aya.
No, madhake anamuuliza umetoka wapi nini, ndo anampigia story, nimeamka kwa uboy. Yeah.
Na sikumbuki.
Bro. Na au madha wakichukuliaga hiyo story, lazima karao ako involved. Hata kama dem ako anataka kupress charges, umadha atanini mpaka dem press charges. Hivyo ndo boy alikuwa oh, boy alidhani, ah, iko tu sawa mazee, nilienda nikaangukia dem. Yeah, hivyo tu. Wow. Yeah, I think ilikuwa after wiki kadhaa.
Yeah.
Ndo walimserve.
Oh, wiki kadhaa.
Yeah, ndo walimserve. Tiki ilichukua ka process nini, dem ameenda, Mother amempeleka mpaka anamwambia enda hosi.
Investigations. Pap smear hizo. Inaitwanga pap smear? I don't know.
Hizo manini wana hiyo kit walichukua ya huyo dem.
Swab.
Yeah. Boy alafu ufala. Boy alichapa hiyo kitu bila nini.
Kavu kavu.
Yeah. So ameacha kila evidence.
Ooh.
So unajua huu boy ako hata I think aliamka kupigia watu mastori zile za jana nilichota kitu.
Nilichota kitu jo.
Yeah. Vile hiyo story ili take off kutoka hapo. Yeah. Boy ambakisha sahii ako ndani. Ambakisha miaka 3 atoke.
Oh.
Yeah.
Na alikuwa permanent resident, alikuwa green card.
Alikuwa permanent resident. Boy alikuwa amekuja tu hapa. Alafu unajua ni ile unashindaga green card unakuja hapa. Mimi mademu wako wanaweza kuconfuse mazee. Juu hapo unapata na mademu wanakutaka, alafu wazungu ni wazuri. Hapo unajua pia mademu wako wengi, maboy hawanaga nini.
Yeah.
So clock ina run, but mademu wanakimbiza sana. Yeah. So boy ambakisha.
So the main thing ni make sure iko sober
Una make sure uko sober.
na yeye mwenyewe iko sober.
Na yeye ako sober.
Alafu utaduaje ndio, cause pia anaweza kuwa sober na uko sober na baadaye aseme, kwa siku hizi nimecheki hapa States wanasema he used his power to influence me.
Yeah. Kuni influence.
So inaweza kuwa like this gigantic African man, I could not say no.
Yo.
So unaduaje? Unafaa kuwasha kamera akubali.
Bro, yeah. So juu kuna watu wengi wamezama na hizo story za unajua dem akishasemanga. Si hivyo ndo walikuwa na stone ma blacks.
Yeah.
Dem anakupea alafu akienda home ana change story, anasema nilicheki this big black dude alini intimidate mpaka I gave in.
Anasema ni rape.
Yeah. Yeah. So unfortunately huyu boy alikuwa na green card. Hiyo kesi yake aggravated assault mtu wangu. Yeah.
Wana revoke green card.
Yeah. So watamngoja akitolewa tu hivi atapata hapo hivyo ICE wamemngoja. Yeah.
ICE inakuwaga ni Immigration and Customs Enforcement ama?
Yeah, enforcement.
Yeah.
Wao ndo wale watu wanakukimbiza mpaka mtaa, deportation.
Yeah.
Yeah.
Wow.
Yeah.
So saizi alifungwa how many years?
Alifungwa 2020.
Na saizi ashadu 17.
I think walimnini ile unajua wamwambiaga sijui good behavior nini.
Yeah.
Yeah. I think amechapa ngapi? 12. Yeah.
So ameenda kudu 15.
Yeah. Yeah.
Ooh, ikosa hiyo ni maximum security ama?
Sijui hiyo ni nini. Yeah. Na
Na mabeste wake time kama unajua huwezi enda kumuona.
no, watu walinini.
Watu wanakutoka, si ndio?
Watu waliskata. Alafu that's the other unfortunate thing ni watu wetu hawana education about law ya America.
Yeah.
Ndio unapata mse akiona nitakuwa associated na uboy katani kitani.
Kanaenda kunuka. Yeah.
So watu skata. Hivyo ndio watu waliskata yake.
Oh.
Yeah, yeah.
Story yake ikaenda tu hivyo.
Yeah, yeah.
Hiyo ni ile inasemekanaga ati the American dream turns into the American nightmare. Si ndio?
Yeah. Kweli, kweli, kweli.
Oh, hiyo story nakumbuka ukipatiana ilifanya nikashtuka 'cause nakumbuka nikitoka Kenya niliambia wasee kitu moja nzuri na kumarika na kuamua kutulia ni kuambia watu jo mi nakuja America kuna ngono nimekuja kutu. Yeah, hii place, 'cause hii place dem hataki consent, alafu aseme yako consent, story yako kuisha.
Yeah, pia, yeah.
The next minute umechapwa, zinakuanga ni chains za juu na chini, unaenda
Aha, yeah. No, ikifika mahali ati nishise hise.
life yako imeisha.
Ah, bro, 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 umeenda, umeenda, umeenda.
Huo umeenda. Alafu hiyo ni crime, that's the worst crime to go in for.
Yeah, yeah. Hiyo, alafu lakini unajua sasa ile kitu hu happen, wase wengi plead. Na which is the worst, ukisha plead ushajiweka kwa record.
Siko kwa record eh.
Unakubali. Yeah.
Lakini si vile kutishia.
Sana. Hey.
Nakwambiaga plead tukupatie
Bro, by the time una nini, watu wengi uingizwe tu hapo. Ai, ile kutishiwa utatishiwa.
Yeah.
Yeah, maboys wengi uplead. Na ni kesi hata uliekelewa. So unaambiwa ndio uliekelewa, lakini uko na evidence uliekelewa?
Hauna.
Hauna. Alafu ukishaambiwa wewe ni black man, unaenda against a white woman, bro.
Kwanza history ya rangi wagaje, cause kuna wase wanasemaga rangi si mbaya hapa Amerika si issue, na kuna wasema rangi ni issue.
Yo waga, Rangi ni issue.
So wewe umekaa hapa, rangi ni issue ama rangi si issue? Na ni issue when?
Ah. Yo, nimekaa hapa for 14 15 years sahii.
Yeah.
Personally nimeona hizo nini, nimekuwa na hizo encounters za vile msee anakutreat, unaona anakutreat kwa sababu ya colour yako.
Yeah.
But me, I think mi nilikuja na ile mentality tu ya mtaa. Unajua pia mtaa tuna maze utakuja hapo usumbuliwe na story ya racism na nini, ama utakuja hapo concentrate na ile kitu ilikuleta hapa.
Gotta make it. Yeah.
Mi nilikuja hapa maze, nilikuja kuomoka, so vitu zingine man una ignore juu ile kitu waga yufanya hiyo story kuwe noma ni especially kukuja kwa African Americans. Hawa si wamekapitia, alafu hizo ni stories zimeongelelewa unaona zile mageneration zao, alafu wao huwaga hii kitu waga imewaguza personally.
Yeah.
Sisi tu ni mamovie tulionaga hizi story tulisikiaga. So ukipata msee kaa huyu akisimamishwa na makarao, badala utulie usikie ni aje, ashaanza kwa confrontational.
Anaichukua personal. Umenistop juu.
So unajua sasa na ule karao pia ako na ile anajua law itamprotect. Ikifika mahali aseme ati ulimuintimidate kwa sababu aliona this big big black guy.
Yeah. Big black man. Yeah.
Bro, so unajua hizo kesi haziendagi mahali as long as amesema hivyo ni hivyo.
Yeah, haziendagi mahali.
So mimi kama Mwafrika, mi karao akinistopisha najuanga ni relax.
Yeah. Unatulia.
Wekelea mkono kwa steering wheel na ongelesha officer politely.
Yeah.
Good evening, officer. Yeah, what did I do wrong? Anakuambia ukitaka we achana, wacha kuandikia ile kitu anakuandikia, kuwa polite. Lakini pia saa ingine tumetumiaga ile ya no English.
Oh, no English.
Yeah.
No, no habla English.
Yeah. Excuse me, sir. Yeah, Africa, come from Africa. No understand good English.
So anajua hiyo, anajua ni fala huwezi kuwa.
Yeah. Nishairuka na hiyo. Akanipiga warning. Yeah.
Oh.
Next time.
Alafu hiyo automatically hakutake as a threat compared to mzee amezaliwa hapa.
Yeah. No, unajua pale hivyo mtu wangu amezoea akisimamisha boy mweusi, kuna hiyo chance hii kitu kuescalate.
Yeah.
Na kunanga kitu mbaya kama kuescalate.
Na karao.
Bro, una escalate na karao ameshika mchuma. Ameshika mchuma akisikia tu, hata akikuwa tu na prejudice kidogo, mtu wangu umeenda.
Umeenda, eh.
Yeah.
Kuzima nikumbusha hii story, ulicheki history ya boy fulani wa military. Alikuwa na argue, wana argue na wife. Alafu maneiba akapigia makarao. Then boy akafungua mlango kama ameshikilia mchuma.
Yeah.
Uliona? Akaangushwa.
Yep.
Yeah. So hizo story kaa hizo ziko kwa wingi.
Ziko.
Yeah.
Ziko.
Na history ya manini ishawafikia history ya FBA versus Tethers.
We.
Foundational Black Americans versus Tethers.
Bado, bado, bado.
Yeah. But unajua? Yeah.
Nimesikiaga ile kitu mimi juu mi nimekuwa corporate America. Nimekuwa corporate America na unajua kuna watu, hii watu huongelelea sana hii racism inaonekana, lakini institutional racism, mtu wangu, ipo.
Yeah.
Ukiangalia sana corporate world, vile watu weusi wanalipwa versus vile watu weupe wanalipwa, mazee ni night and day.
Yeah. Yeah.
Night and day. Na hii ndio kitu unajua watu wetu ogopaga sana.
Yeah.
Na hii ndio kitu man mimi hushangaa. Unacheki msee akienda, mtu anaenda hapo kwa embassy, unaenda kama umenyeshewa, umelipa do, uende hapo ati umse una take to anything umse anakuambia. Juu kuna vitu zingine unasikiaga watu wameambiwa sijui, na alikwambia hivyo tu na ati ningefanya nini? Hatujuangi mara mingi uko na rights zako. Kuna vile msee ana nini, kuna vile msee anafaa kufanya. So case in point, Mimi mara mob vile nilikuwa corporate America, kuna times nimeenda na apply job, unapewa offer.
Yeah. Tuza pause kidogo. Tuzaambia nani asisikize hiyo inachukula. Asi wanabonga.
Ah, Mose, siambie nani anini akate.
Alafu Okeno tunaweza wasikia. Izeni na jana mimi ni mtiaji nimekuja kwenyu na nateta makelele.
Ah, na uko sawa.
Hizi mics waga ni sensitive, eh?
Ina pick kila kitu.
So zina nini izeni jo, but like 1 hour hivi alafu niwachie.
Ah, uko sawa, uko sawa.
Poleni. Tuko tunabonga juu ya
Tuliwabonga juu ya case in point, corporate America.
Corporate America. Oh, tuko tumeanzia pale embassy.
Aha.
I think hapo ulikuwa na explain safe story ya embassy.
Aya. So as in sisi kama Wakenya kuna ile uoga tunakuwaga nayo, especially ikikuja kwa wazungu, na mara mingi unapata watu nyamaza, just wako intimidated, hawataki kuongea.
Yeah.
Unaona, ukijua hii ni right yako, badala usimame uprotect right yako, unaamua tu kunini kwa sababu ni mzungu. So hii hufanyikaga sana corporate America. Unapata vile watu wanalipwa, uko na unapata msee pengine hata ana experience, ana skills better kuliko mzungu, lakini atalipwa less.
Yeah.
Lakini badala huyu msee aende apige research aone, by the way, nikikuwa na hii experience ya hii miaka nafaa kulipwa pesa ngapi, na huyu msee akinioffer hii do ife ni do fair ama si do fair?
Yeah.
Watu wengi hawafanyagi hiyo. Mimi personally, kama kuna kitu mi na nini jaribu kujua rights zangu. Mi nimeenda nikapigwa offer mara mingi, najua kwa sababu najua anani low ball, wewe uko low ball kama mtu black.
Yeah.
Unajua kwa mshahara kuna low, kuna median na kuna the highest.
Yes.
Mara mingi wakipewa watu weusi wanapewanga low.
Low.
Watu wengi hawaongeagi, anasema oh thank you, ana sign, ana nini. Mimi nimekataa na most of, yeah, nimekataa na most of the time nimekataa.
Yeah.
Mtu wangu nakuta ile place walianza versus mahali mnaishia, wewe ndio una benefit.
Oh, okay.
Yeah,
Si maybe wase wengine wanakataa juu unajua umetoka Kenya, hakuna employment. So nafikiria at least nika kitu nikikataa hii maybe sitapewa.
sitapewa. Lakini yeah, utapewa.
So but most of the time utapewa.
No, juu the reason anakuhire ni juu there is something ameona kwako, anataka nini. Sasa ni wewe umwambie okay, unajua mimi unanitaka lakini lazima unicompensate in a fair way.
Yeah.
But mara mingi unapataga wasee wengi hawako hivyo. Mi nasikiaga watu wengi juu nimepiga corporate nikaenda management, najua design vile watu wanafaa kulipwa. Mtu anakwambia nimefanya hizi miaka nalipwa hivi, unamwambia bro, unalipwa the lowest.
Yeah.
Hata ukijipatanga hii ni ya watu wa mtaa. Ukipatanga wewe kila mwaka unapewa ka adjustment.
Yeah.
Hiyo ni kumaanisha uliumizwa sana.
Uliumizwa.
Sawa, najaribu kupush kidogo ndio ukuje minimum. Ulikuwa up below minimum ukianza, wanajaribu kuongezea ka adjustment wa kusongesha. Yeah, but ni ina stem kwa hiyo story ya man, watu kujua rights zao na kujua ile environment unaishi.
But hii story I think kuna kitu nilifeel niko ulihint hata tukienda kwa embassy waga tukiambiwa reason tumedeniwa, we just accept.
You just accept.
Is there a way? Simu feel ni kama hiyo ni commotion. Ukiquestion si ni kama ni commotion, you're supposed to be thrown out.
No, atafanya nini?
Do you have ama sasa ndio ataku blacklist waseme huu ana insist.
Haizi ku blacklist. No, 'cause hakuna kitu umeuliza. I think you paid, unalipa hiyo fee, tuseme unaenda visitor visa, umelipa hiyo $185. Umelipa hiyo $185, unafaa kupewa service. Na ukienda pale hivyo hujaelewa ile service umepewa, juu saa ingine unaendaga pale hata hujaulizwa swali, unapewa pink slip.
But pink slip, yeah.
Uko zile okay, umenipatia pink slip, hujaniuliza swali. I spent all that time kujaza hiyo form, kujiprepare mentally, kujileta hapa, hii time yangu nime waste.
Nakuja. Yeah, niambie.
Alafu sasa hii kitu, na unajua hawa say by the way wanachukulianga advantage ya our people don't know their rights. Hivyo hiyo ndio wanachukuliaga.
Our people don't know their rights, so hakuna kitu. Watu wengi ndio unapataga.
Mm.
Mi unajua ni kesi kadhaa, kwa sababu I talk to a lot of people.
Mm.
Ni kesi mingi unasikia msee ameenda ananyimwa, ukienda kuangalia Immigration National Act, hiyo ni law ya immigration, hiyo kitu haiko.
Mm. Mm. Mm.
So tunaenda kuchallenge kwa state, kwa Congress, nenda kwa Congress, nenda kwa governor, nenda kwa senator, unawambia, "By the way, nilienda nini, nilienda na mtu wangu alienda interview."
Yeah. Mm. Mm.
As long as wewe ni voter kwa hii state, unaenda unaambia, "By the way, mtu wangu alienda interview, yeah, na alinyimwa na hii ndio reason alipewa."
Mm. Mm. Interview Kenya. Mm. Mm. Mm.
So nini, wana reach out kwa embassy na wanajibingi hivi.
Mm.
So unaonaga kama vile unacheki msee, either ulimarry mlami, ulimarry mlami, man, umekaa miaka kama 3 bado hujapata manidi zako.
Mm. Mm. Mm.
Huyo mzungu wako akienda kwa gavana wake, kwa senator, aambie senator, "By the way, sasa mbona wamenikalisha hivyo?"
Ni chap chap. Mm.
Within a week or so embassy watarespond.
Yeah.
Na hiyo hufanyika, lakini unajua ni aje, bila kujua hiyo info, hiyo story ingeenda tu hivyo, wangekaa hizo miaka zote bila kuwahi jua.
Mm. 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 'Cause I think vile nakwambia, like nimekuwa lucky sijaipata ka pink slip. Nimeenda hiyo embassy mara mbili na nimepata nini black, but mabeste zangu Rapture na Ian walienda pale jo, hata beste yangu Zack wanasema jo hakuna hata maswali jo, ni hivi, alafu akapatiwa na next. So hiyo time ndo unafaa kuchallenge, unafaa kuuliza at least ujue reason.
Yeah. Unauliza, unakaa hapo, I need to understand so that next time nikikuja I know, yeah, what did I do?
I know what I made, what I did wrong.
Is there something that I did wrong? Alafu ile response wanakupatiaga, very common response ni, "Cheki form nimekupatia." Form amekupatia ni generic, inasema 214B, haina any information. Ina 214B ni code tu inasema umenyimwa kwa sababu hujameet one of the requirements za hiyo visa.
Yeah.
Sasa ukiniambia nisome hiyo itanisaidiaje? Lakini sasa unajua kama hujui hiyo, yeah.
So unafaa kumwambia, "I know about form 214B, this is generic.
No, si unamwonyesha hiyo form, unamwonyesha hiyo form, unamwambia, "But this doesn't tell me why I got denied this time."
Tell me the specific reason." Why?
Yeah. Hao watu acha nikwambie, ni kitu nimekaa mkula na wazungu. Mzungu ukimchallenge utapata ile kitu nataka.
So nafikiri kuna time anaweza chukua ka pink slip na abadilishe, itakuwa ngumu.
Ukinyamaza tu hivyo, itakuwa ngumu, inaweza kuwa ngumu kufanya hivyo, but kuna wale acha nikushow.
Yeah.
Si unaonaga kama juu kuna watu wameenda wakasue embassy na wakapata visa zao zilikuwa zimedeniwa na wakapata.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu mzungu ukimwonyesha tu wewe utakuwa tu utalie tu down uende hivyo, yeah, atakukanyaga.
Ah. Atakanyaga wewe. So ukisema watu wamesue embassy, wanaisue wapi? 'Cause huwezi sue Kenya, si it's a different country.
Yeah, una nini tu lawyer, lakini mostly hizo zinakuaga hizi ma immigrant visas.
Mse iko hapa.
Tuseme umeapply kama hizi ma K1 ama manini unanyimwa, chukua lawyer anaenda na nini, kwa sababu unajua ile kitu embassy ya US, watu wengi ma native citizens wa America hawajuangi ile story yote huendelea kwa immigration.
Yeah.
Unajua wao nadhani ile kitu wazungu wanaongeleaga sana ni history ya undocumented immigrants, history ya kuruka Mexico.
Yes.
Na hiyo ndio, as far as immigration uulize wazungu wengi, hiyo ndio kitu wanajua.
Yeah.
Hawajui zile malines zinapangangwa kama hapo Nairobi Embassy, wale watu wote hupigwa pink slip.
Yeah.
Vile hii story ni biashara. Juu ni biashara, hii ni biashara ile pesa mingi, lakini manatives wengi, ma citizens wengi wa hapa hawaelewi, hawajui anything ina happen.
Yeah, America make domop sana nayo, si ndio?
Juu unapata vingine mpaka vile watu wanadeniwa, inakuwa ni kama conspiracy, ni kama yani leo wameamka wakasema tunanyima kila mtu.
Yeah. Yeah, wase wa Kenya believe hivyo.
Yeah.
Wase wa Kenya believe zile za ati leo wataamka, "Hey, buda ulienda siku poa jo. Ile siku yako sasa ulikuwa unapewa." Ah, like inakuwaga yeah.
Yeah. Lakini wazungu, acha nikwambie, wazungu ni nini tu, ile confidence yuku, hiyo confidence juu mzungu, unajua mzungu utaka straightforward.
Yeah.
We kuwa straight na mzungu, hata kama ni uongo unampatia, unamwangalia straight kwa macho.
Kwa macho. Naenda kurudi next week.
Yeah.
Na unaamini ile kitu unasema. Lakini sasa unajua ubaya yetu kama Wakenya ni ile tu sijui kama yani systems zuaga hivi.
I think ni kitu moja, nikikuinterrupt kidogo. I don't know if you'll say about the same thing, but kuna kitu Carol Mutoko ashaisema. Mtoko ashaipatia an example ya private school kids versus public school kids wakikam like at Kiss FM, the difference she used to see. A lot of us went through public school. So public school, the first rule ni never question. Questioning is disrespect.
Is disrespectful.
So from a kid umekuwa ukifundishwa questioning is disrespect. Questioning, umejipata kwa American Embassy, umepatiwa pink slip, mtu alikuwa mbele yako haku question. What are you going to do?
Yep.
You won't question.
Uta yeah.
Because ni interesting, before you said that, it reminded me kuna best yangu, sitamtaja, but best yangu fulani yule like wasana juaga nakuwaga tight na yeye na huwaga one of those like he always questions. Aliendaga American Embassy akaambiwa no. Alizusha, aliuza, "You didn't even look at my papers." Mpaka akinidugia akiniambia, niko like, "Buda, ulizusha kwa nini? Jo ameku blacklist." Kumbe hakuna blacklist.
Hakuna black. Sasa hakuna kitu umefanya wrong.
Yeye aliuzusha, aliuliza reason. Yeah.
Kuquestion juu cheki umelipa hiyo fee. Hiyo fee inafaa kukuja na service. Inafaa kuja, naelewa unataka kuprotect borders za US, but nipatie a fair chance nijiexplain kesi yangu. Lakini huwezi kuja hapo tu ati ni dismiss. Ni vile tu hatujazoea hiyo vile umesema questioning authority.
Na wewe mwenyewe kuna feel reason yako nini? 'Cause hiyo nini ya Mutoko, it stuck with me. Like one of the things I'm most proud about the few people who've interacted with my daughter, from celebrities to mabeste zangu, wanakwambiaga like she's very confident. 'Cause na hiyo ni kitu na try kudo, like kumkeep in this private school whatever system for as long as possible, 'cause anataka kuwa na hiyo confidence ya kuuliza watu like, "What's this?
Yeah.
What's this?" Argue. Aya. So wewe una feel ni kwa nini hatuquestionigi?
I think ni systems tu mazee. Watu wengi kaa sisi tulipitia 844. Man, hiyo system ilikuwaga juu watu wengi ukauliza ile story yote tulisoma, how much of that do we use kwa life? Most of the time hakuna, as in ni kitu kidogo tu sana. Hata juzi ndio nilikuwa natumia Pythagoras theorem. Lakini hizo ni vitu tunapigiwa man, alafu kuja hapa juu. Mimi najua mimi nimesoma university Kenya na nimesoma university hapa US.
The difference is day and night.
Difference is like day and night, man. Ile tu juu nilikuja hapa nikasoma masters, ile masters nilisoma mtu wangu nilikuwa nitumia karibu kila siku job.
Oh, okay.
Yeah. Yani uko pale job ka scenario fulani unapatana nako, unakumbuka profesa yako alikuwa anaongelelea such a scenario.
Yeah.
Bro, juu wanajaribu kukufundisha practical. As in, si vile tu ni sawa, theory ni poa, kujua principles ni sawa, lakini hii kitu unaweza apply aje in this scenario?
Yeah.
Maze, alafu nakumbuka tulienda pale University of Nairobi, nimesoma BCom, you guy, my guy. Asijatumia vitu mingi nilisoma hapo.
Yeah. Oh, so Nairobi, ulikuwa Nairobi University? Kabete, Lower Kabete.
Nilikuwa Chiromo, zile nilipa,
Ulikuwa Chiromo? Oh, okay. Alafu sasa hapo kakam University of?
Nikakuja hapa North Dakota State University.
So ukitoka, 'cause another thing muchekigi ukibonga juu yake the different types of visas, eh?
Yeah.
So ka visa yangu ni B1 B2, inaniallow kufanya nini and what is it about?
So B1 B2, na hii ni kitu by the way watu wengi hawajuangi, B1 B2 inakuallow kutafuta kazi. Haikuallow kufanya kazi.
Oh.
But unaweza tafuta kazi.
Yeah.
But pia B1 B2 ni huwaga visa ni versatile kwa sababu inaweza change into so many other things.
Okay.
Juu ukikuja hapa hivi kuna kitu nini, Department of State husemaga kuna 60 day rule na kuna 90 day rule.
Yes.
60 day rule ni ya shule. So kuja hapa kaa after hiyo 60 days before, kama unataka kubaki hapa na shule. Ngoja hiyo 60 day iishe, apply ni shule, alafu ukisha apply shule uacceptiwe, wanakutumia I-20, kutumia I-20 yako una file adjustment of status.
Shule. Okay. Oh, okay.
So unatoka B1 B2 unaingia Unaingia F1. So unakuwa F1. F1 ni student. F1 ndio nilikuja nayo, by the way, hapa US. F1 musema F1 ni visa ingine yuaga inakupatiaga time ujipange. Wasee wengi usoma ultimately end up kukaa hapa. Kwa nini? Juu unaweza maliza kama unasoma undergrad, unaweza maliza undergrad uingie undergrad ya pili. Unaweza maliza undergrad uingie masters, usome masters kama 50. Unaweza soma mpaka ile siku utakufa.
But sasa sio au hii time uko undergrad, si bado unapatiwa 20 hours per week ama?
Yeah.
Does that change? That's the highest you can work.
20 hours during the nini, inaitwaje, during school.
Semester during school, but holiday.
Ehe. Alafu summer unaweza chapa full time.
Oh, okay.
Summer unachapa full time. But kuna ka trick unajua hapa US, one of the things ni unafaa ndio unasemaga watu wengi, mimi huambiaga mtu ukikuja US, kaa chini kwanza ulearn systems za hapa juu zitakusaidia more than kukuja hapa na umang'aa unajifanya wewe unajua.
Vitu. Na umang'aa.
Kuna ka option kwa shule kanaitwa hardship. Hardship ukaweza kuconvince shule yako uko na hardship. Unajua pengine ulikuwa kuja hapa kusoma, budako alikuwa kulipia shule, alafu something ika happen, bank account ya buda ikabebwa na El Nino, unaona? So ule msee alikuwa anafaa kulipia hana uwezo. Unaweza enda kwa shule waambie ni aje, nilikuja hapa na intention ya kulipiwa shule na buda, lakini imefanyika. Unauliza, mnaweza nipatia hardship? Ukipewa hardship unaweza chapa kazi full time nje ya shule.
Oh, okay.
Yeah. But unajua hii ni story sa huwezi jua kama hujachimba huko ndani.
So ukiget hardship, what do you prove with it that watakupatia nini ndio uweze kuwork bila shida yote?
So wakisha process, so unaenda kwa international office, unaanza hiyo story, wakisha kuprocess ya hardship,
Now this is the school.
unapewa. So kuna ka social security card unapeangwa ukiwa shule, ukiwa shule unapeangwa ka social security kanasema with DH authorization only, ya kawaida.
Oh.
Hiyo inamaanisha hiyo ni hiyo ya 20 hours a week, per week. Ukipewa hardship wanakutumia something na unaenda nayo kwa social security, inatolewa hiyo kitu, unapewa social security ya mtu wa kawaida.
Oh, okay.
So unaweza fanya kazi anywhere.
Okay, 'cause
Basically ni kama mpata work permit.
hiyo ni thing I think ilimess Steph Capella. 'Cause Steph najua alikuwa hii area. Unajua Steph Capella, the singer, the musician.
Yeah. Yeah.
So alikuwa anasema vile alipatiwa hiyo, but ilikuwa faked. So vile aliarestiwa, alishikwa na hiyo. Sasa ikamwingiza kwa shida, ikakuwa ni ICE. Alafu after ICE ni kurudishwa.
Akapelekwa mtaa.
Yeah, jo, alirudishwa jo.
Yeah.
Yeah.
So shule, as long as unaweza prove hardship, of which yeah, mi ni kuongea. Ukienda pale unaongea na mzungu, unamwambia hivi ndo kuko. Mi mwenyewe nilikuwa nakuja nijilipie shule ama nilipiwe shule, lakini story ime happen, siwezi, nataka kusoma.
Yeah.
I'm passionate about hii kitu, this is the reason nilikuja hapa America, ni kusoma hii kitu, ndio watakuelewa, watakuelewa.
Oh, okay. Imenikumbusha kitu funny ni vile Kenya kumekuwa na hizi ma stories za ma politicians accounts kufriziwa juu ya corruption and an hardship office. This is my father. I know my father is corrupt, but I'm different. Yeah. Oh, okay.
Ni ukweli by the way, na una nini, so hizo ni options watu maneuver, but pia Wakenya unajua sasa unajua
Yeah. Hatuambianagi. 'Cause kuna kitu nini I think unaweza explain yase.
no, lakini pia watu hawajui.
Watu wajui.
Ehe.
Okay, and I hope msee anatuwatch akiwa hapa States amecheck hiyo story. Kuna kitu interesting sana, kuna boy anaitwa Maina.
Aha.
Alikuwa ananipeleka raundi side za Arlington, Dallas, nini nini. Sasa kaniambia kitu interesting, kaniambia like, "Hey, mwafu, unajua vile uko hapa, ukitaka kudrive unaweza enda uget kitu sijui inaitwa I-94. I-94 unaijua?
Si ni ile nini record yako ya ina show.
Yeah, inamaanisha?
So I-94 ni ile kitambo walikuwa nakuwekea kwa passport enzi zetu tukikuja, but siku hizi iko electronic, so inakushow ile siku uliingia Amerika na ile siku unafaa kutoka Amerika. Tunaona kama vile umekuja na B1 B2, Watu I think saa ingine usahau, hauwezi, umepatiwa miaka 5, but huwezi kaa miaka 5.
Yeah. Mm. Mm. Hawezi kaa more than 6 months.
So hiyo I-94 ndio inasema okay, uliingia hii siku, unafaa kutoka hii siku.
Mm. Mm. Siku hizi iko ndani ya wanaitwaje?
So iko digital, iko digital.
So ukipita pale immigration wakipitisha.
Au as long as wamekuprocess wataiweka.
Mm.
So ukiingia online utaipata.
Mm. Okay.
Ukitype tu I-94 record yako utaipata.
Mm. Mm. Oh, okay. Na sasa hiyo itanihelpaje kupata driving license ndio niweze kudrive?
DL ina, unaona ukikuja hapa kama visitor, obviously kuna hiyo story unaweza drive na license ya mtaa.
Mm. Yeah.
But pia kuna some states hata kama wewe ni visitor tu peke yake unaweza pata license.
Mm. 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 Mm.
Some states like Massachusetts ukienda utapata DL.
Oh, okay. Mm.
Ukienda Washington, watu wengi wanajua city Seattle, hapo wanakuitisha tu address mahali unakaa, utanini utapata license.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Minnesota pia ni, I think ni state ingine pia wanapeana kali.
Oh, okay. Mm.
So hizo states natajataja ni states wanaitanga safe haven.
Mm. Yeah.
So hizo ni zile states hazinaga si, ni blue states.
Mm. Mastori mingi.
Blue states, unajua kuna blue states na red states.
Mm. Kwa pro immigration, yes, yeah, nazijua.
Kuna zile hazina wa liberal, watu wa liberal wako lax
Mm. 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 Democrats. Mm. Mm. Mm.
kwa immigration hivyo.
Mm. Yeah.
So kuna watu wengi wanakujanga hivyo, unapata license yako, but I think initially tulikuwa tunaongea B1.
Mm. Mm.
B1 unaweza ibadilisha into so many things mazee.
Mm. Yeah.
Shule, watu wengi huingia shule, watu wengi pia umarry.
Mm. Mm.
Hiyo ndio I think one of the biggest one.
Mm. Mm.
Watu wengi umarry, watu wengi pia ukujanga hapa hivi,
Mm.
ukacheza DV.
Mm.
Hiyo ni one of the ways pia unaweza ukishindia juu kuna watu, actually niko na watu wako hapa, walikuja hapa na visitor wakashinda DV.
Oh, okay. Wao wameshindia akiwa hapa. Mm. Mm.
So juu ukishinda DV lazima ukuwe in status ndio uweze kuprocess.
Mm. Mm. Mm.
But pia kitu watu hawajui, unaweza extend visitor visa yako.
Mm. Mm.
So unaona uko mpewa 6 months, unaweza piga extension as long as uko na a valid reason why unapiga extension.
Mm. Mm. Ya kukaa hapo. Okay.
Ama tuseme ulikuwa ulipewa visitor visa ya kuja kuvisit msee msick, alafu during your time akaworsen.
Mm. Yeah.
Tunaona kama hapo hivyo, sema niongeze miezi zingine 6 nikae hapa na utaenda out of status.
Mm. Yeah, okay.
Yeah.
So hiyo ni B1, B2. Which other visa is there?
Hiyo ni B1, B2 visitor. Visa. Kuna visa kama 185.
Sa tubonge juu ya the interesting ones kwa Mkenya wa kawaida.
Kwa na hiyo ndio unajua, hiyo ndio one of the reasons why wasanii wengi hunyimwa visa.
Wasanii na kwa gagani. Mm.
Wasanii wengi hunyimwa visa kwa sababu wanakuja kujaribu B1, B2.
House. Eh.
Na ni mtu ameitwa show akalipwe.
Okay, kwa sasa tu rewind. Ulisema B1, B2 naweza tafuta kazi. Ulikuwa unamaanisha nini na hiyo?
So B1, B2 unaweza tafuta wera.
Mm.
Juu unaweza change B1, B2 ingie kazi, work visa.
Into anything. Mm. Mm.
Ingie H1B. H1B ni ya wale watu wako na degree, alafu kuna EB3.
Mm. Mm.
EB3 ni green card ya kazi.
Yeah.
So unaweza badilisha into hiyo EB3 green card ya job.
Mm.
So ndio hiyo unaweza kuja hapa alafu juu
Mm. Basi hii kazi kama for example nilikuwa nimetembea nilikuwa na Chipotle. Ni Chipotle ama ni Chipotle?
Chipotle,
Eh. Nilipata Chipotle wana hire for $14 an hour.
Hapana.
Si kazi kaa hiyo. Hizi kwa hizo minimum wage.
So EB3, by the way, EB3 iko na skilled na non-skilled.
Lazima ikuwe. Yeah.
Unaweza kuwa umesoma ama hujasoma.
Mm. Mm.
Unaona hizi mahoteli hoteli, I think ukaendaga kwa mahoteli mingi bigi bigi, especially hizi za ziko place kuna ma immigrants kibao, uende mahali kama kina Florida, California nini, unapataga Mexicans wengi wameandikwa wera hapo.
Mm. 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 Mm.
Jaribu kuongelesha, no English, no English, hawaelewi.
No habla inglés. Yeah. Mm. Mm.
Sasa au kuna hizi za hospitality industry iko na hizo EB3.
Mm. Mm. Mm.
So EB3 ni hizi kuna unskilled portion ya unskilled wanaweza kuchora wera.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Yeah.
So tukigo back to artists,
Yeah.
Uko napatia na reason nini? So anakuja hapa ku earn do.
Watu wengi, yeah.
Mm.
So unapata macomedians anakuja hapa, anakuja show.
Mm. Yeah.
Yeye ni headliner, yeye ako anakuja, yeye anaenda anakuja kuperform.
Mm.
Obviously unakuja kuperform, utalipwa kakitu.
Yeah.
So B1 B2 usually Ni kuvisit.
Ufai ku earn. Yeah.
Unaona, hata kama unakuja, unaweza kuja kufanya anything, unaweza kuja kuona show, unaweza kuja kuona Davido akiperform, unaweza kuja kuona, unaweza enda any, unaweza kuja NFL game, uende back game ya back, unaweza kuja visit, lakini wewe unakuja
Kama vile narudi 2026 kucheki World Cup.
ama World Cup.
Yeah.
So kuna hiyo ya kuvisit tu, lakini haufai kulipwa.
Yeah.
So msanii anakuja, tuseme msanii kama wa Churchill nini anakuja kuperform hapa, alafu unakanjwa.
Yeah.
Ukienda unakanjwa, wewe ni unakuja kuperform, alafu uende pale embassy uapply B1 B2, utakuta unanyimwa. Saa ingine ukipata, ina depend na ule mtu unapata.
Yeah.
Mara mingi utanyimwa. Na watu wengi anaenda home hata ajui the reason amenyimwa. Lakini kuuliza huyu msee akwambie poa atakunyima, amekunyima kwa sababu umeapply for the wrong visa.
Yeah.
Kwa sababu B1 B2 haufai kulipwa, but ukiapply P visa, P visa ni hiyo visa ya entertainment ya ma-athletes, ma-artist au wote.
Hiyo unaweza kuja lipwa pesa.
Yeah. Watu wa kuja hapa ngoma, ma musician, manini. So ukikuja hapa at least kuna ka contract unakuja kulipwa. So ukienda na hiyo na uko na everything, contract yako na nini, vile unalipwa show nini utapewa.
Yeah.
Koziko. So ndio unapata wasee wengi ushangaa, wasanii, kwa nini nimenyimwa na nilikuwa na kila kitu, na ilikuwa ulinyimwa kwa sababu uli apply to the wrong visa.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Na inakuwaga more expensive ama? Kwa nini watu wa-applyigi?
I think well, so the difference between juu B1 B2 ni $185. P,
Alafu unapatiwa 5 years multiple entry.
yeah.
Yes. Hii ingine P visa?
P visa unaweza pewa mwaka moja, ina depend. Lakini P pia kuna vile ukirenew, unajua unaweza renew P. P ukirenew so many times inaweza lead to green card pia.
Na unakaa mnarudi, unakaa mnarudi.
Yeah.
Oh, okay.
Kuna wasee wengi ukirenew so many times inaweza lead to green card. Yeah.
Hiyo ni sa green card ya work visa. Alafu hiyo sasa ni ile unaweza kaa muishi sasa. Ukifanya, oh, okay.
Yeah. But unajua sasa kitu mzuri na P, unaweza earn. Unakuja hapo unapiga show zako, una earn legally na nini. But other than that, mazee, visa ni mingi. Kuna
Nini, hata kabla tutoke hapo, tubonge juu ya, ulisikia the infamous story ya Creme de la Creme?
okay, wasanii.
Ile alikuwa stopped, alafu akaangalia nini yake ati suitcase apparently, wakapata flyers, alafu ndio wakamrudisha because alikuwa ameingia na B1 B2. So situation ka hiyo unafeel aje?
Yeah. Situation ka hiyo, the reason walimrudisha ni misrepresentation.
Yeah.
Juu ulikuja kuperform lakini ulidanganywa unakuja kuvisit. So ulipewa visa. Huyu ni one of the few wali sneak in.
Yeah.
Juu unaweza saa ingine kulingana na vile huyo consular officer amechoka, anaweza tu kupatia.
Yeah.
Ama whatever wanakuwaga wamedecide, anaweza tu kupatia. Lakini pale ukifika pale kwa port of entry, unajua kuna hiyo nini watu hufikiriaga, nimepata visa niko.
Nishaingia.
But kuna ka bump kengine kanaitwa port of entry. Port of entry kuna kitu inaitwa random. Random, marandom selection. Unfortunately, wewe ukikuwa unapita hivi customs ukuwe random, mtu wangu wataangalia kila kitu.
Yeah.
Wataangalia kila kitu, wataangalia simu na everything. Na hapa sasa ndo watu wengi hushikiwa, wamekuja na B1 B2, wamekuja na B1 B2, kuna ma certificate zako zote. Wengine unajua kuna wale watu hutumiaga tu B1 B2 peke yake. Wo anakuja US juu kuna hiyo njaro unaweza chapa wera chini ya maji.
Yeah.
So kuna wase hufanyaga hivyo, anakuja US 3-4 months, anachapa wera, anarudi home, anakula hiyo doo, anarudi tena, hivyo hivyo hivyo.
Yeah.
But ukistopishwa pale kwa port of entry, saa ingine wanakuitishanga simu nini, waangalie, unajua ukilipwa cash apps na nini, WhatsApp, hivyo ndo saa ingine watu hushika watu. Ama sasa tuseme kama Cream walimshika na flyers.
Oh.
Chiki flyers wanacheki, okay, hii ni location ni US, wewe unakaa ni kama unaenda kuperform, but hivyo hukutuambia unaenda kuperform.
Oh, okay.
Yeah.
So CashApp wataona tayari uko na account ya CashApp.
No, wataona nini? Wataona vile does unalipwa. Yeah, wataona vile do unalipwa. Masendwave manini. So hivyo ndo yeah, hivyo ndo unatumiwa do. Yeah.
Kwa sababu mimi ni msewa iko nini upata waso nilipa na sendwave. So naweza niletea za ovyo nikikuja.
Ah, lakini hiyo unajua hii story ya port of entry mara mingi inakuwaga fear. Chances zako za kurudishwa na port of entry ziko very very low, very low.
Ziko low sana. Yeah.
Yeah.
Kwa sababu this time wasa walifanya sikubeba merchandise. Walinitolea ile jo buda jo kumbuka creme de la creme sikubeba merch. And now next time nakuja na suitcase kubwa.
Bro, no, unabeba. Unaona mimi nikiendaga mtaa niko na ka tradition mubeba murudi na 250 chapos.
Yeah. Oh, okay.
So juu watu wanaweza kuambia huwezi beba hii, huwezi beba hii, as long as hiyo kitu si illegal.
So hizi chapo unazipeleka wapi jo? Unakam kuzifreeze? Kwa sababu mnapenda kufreeze vitu jo.
Nakuja hapa kuzifreeze. Ai.
Yaani that's one thing ile sijafurahia juu ya America. Nyinyi mnakula vitu frozen, alafu kila kitu mnaeka ice. Like ukienda place uko tu no habla English, no ice. Hizo vitu hizo ndio maneno zangu mbili. Oh, okay.
Na unajua kuna zile ni vitu kwa unaona America kujanga hapa, kuna zile vitu kama upendi unawaambia wakutolee. Vitu kama cheese watakuwekea until waambie wakutolee. Ikuja ni maji watakuwekea ice until waambie water no ice.
Yeah.
Water no ice.
Yeah.
Ay, watakuwekea hizo ni vitu tu za nini. Yeah.
Sa tuko tushaenda kwa P visa gani tena ile ni so artists wanafaa tu kuendea P.
Ehe. P yeah.
Kwanza kuna plan kurudi, endea P ushinde ukirudi rudi mpaka vile umesema one day inaweza end up ikiwa
Yeah. Yeah. Ina nini unachukua lawyer na kuninia. Yeah. So kuna visa inaitwa O.
Okay, wacha ni kurewind kidogo. So Rapture na Ian, two podcasters wanataka kukuja hapa, walienda B1 wakaambua vile iko nini sasa, waliambiwa yakachukue visa zao place inaitwa Kajitombe.
Wakanyimwa.
So sasa next wakienda waende tu P hiyo P visa, that's better because we are podcasters.
Yeah. Alafu yeah, unajua pia ina nini? Unaweza juu next time wakienda wataulizwa why were you? Unaona, juu kuna hiyo reason, have you ever been denied a visa? Kwa DS160 unasema yes.
Yes.
Wanakuwekea ka box hapo, na kama haujui unaweza sema no, haujui. Kama amebadilisha anaweza sema apply to the wrong visa.
Yeah.
So hiyo ako ka box kanakuanga very important kwa watu wamepigwa denial, kwa sababu especially kama juu kuna times unaendaga consular anakuambia unfortunately umenyimwa, your visa has been denied because you don't have enough travel history.
Yeah.
Huyu amekusaidia sana.
Yes.
Why? Because we ukienda uchafue ka passport kako na ma travel history, ukirudi tena uapply hapo kwa ka reason useme I did not have enough travel history.
Oh.
So una change, unaona hizi vitu una changing interview juu akiangalia atasoma aone, okay, ulinyimwa juu ya travel history. Alafu ende angalie kuna mali unauliza nguo, where have you been the last whatever 5 years?
Yeah.
Aende angalie aone, oh okay, umeongeza travel history. Mtu wangu unajua sasa umechange face ya hiyo hata kama alikuwa anakuuliza maswali zingine ushamchanganyisha.
Yeah.
Ulisema ulinyimwa juu ya travel history na umekuja na travel history. Mara unastukia ushapewa visa kwa sababu unaona kama sasa design, so walikuwa wame apply B, wanaenda we had applied to the wrong visas.
Yeah.
Oh, okay. Ina change story na zile maswali utaulizwa. Do the minute ameanza hapo na what, you know, ile visa umeapply, ina change ile conversation.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu kose imenipatia idea. Kuna majuzi niliambia like one of the biggest supporters wa Iko Nini, dem fulani anaitwa Blessed 112. So nilikuwa namwambia like na plan kurudi 2026 kucheki World Cup. Alafu akanienjoy akaniuliza like si ukuje na wife na mtoi. Nikamwambia wife niko sure anaweza ingia because wife iko na travel history, like ameenda what basically I think ameenda close to every continent na akarudi, but mtoi si watafikiri tuna immigrate. So mtu kama wife akitaka Mtoi aingie, 'cause si hatukuji kuishi, tunaweza taka tu mtoi acheki States, 'cause unajua vile inakuaga mtoi wako yuko home, ana maheroes wake wote wako America. Saizi anajua mi niko States, naweza taka visit na arudi, but States wana believe mkitoka kaa family hamtarudi.
Hamtarudi.
Yeah. So is it possible?
Yeah, na actually watu wengi mkiendaga mara mingi kama familia mkiwa nyote, sengine wanawaambiaga nimepea mmoja nikanyima hao wengine. Wanacheza story ya ties. Hataki ataacha, so okay, mmoja ataenda, nyi wengine mtabaki home. So kama hiyo design yako ya mtoi, actually wewe unaweza enda upeleke mtoi anini visa yake, unataka kuwa na father, what, father daughter, father son trip, mtoi aende apate, alafu akishapata wife aende.
Separately. Kwa sababu iko na travel history moja noma hezi.
Wife, yeah, wife akienda, unajua sasa anaenda design za yeye, anaenda shughuli zake na shughuli zake, ako na ties nani, wewe na mtoi.
Okay.
So kitu unajua ties husaidianga especially familia. Ni ile ukisema mkikuja nyi wote, aya, naona hawa wanataka, yeah.
Mnakaa mnahama, si ndio?
Lakini ukichapa vizuri,
So hiyo 2026 naweza amua tu niende ni apply yetu mtoi wangu, si ndio?
yeah, unakuja na mtoi wako nini, yeah, unakuja na mtoi wako nini game, yeah, very valid, yeah.
Okay.
Kuna na wana,
I think nataka apply here 'cause naweza taka sana aone, si ati 'cause musemaga States na huu utaniambia what you think, but mu feel ni kama States, it's the people who should uproot their lives ni wale watu Kenya kuna vile, yeah? Kenya kwako ni literally hiyo the term nimetumia kajitombe kwako, like Kenya inakupeleka vibaya, but inakupeleka vizuri, 'cause mi Kenya so far inanipeleka vizuri, sina reason ya kuuproot life yangu ni kuje huku, but naweza taka mtoi wangu aone hizi places, unacheki?
yeah, inakupeleka mbaya. Au hakuna reason ya kuuproot tutoke, yeah. Na ma opportunities pia, hata kama ni shule na nini,
Yeah. Naweza taka mtoi wangu aone hizi places, na pia naweza feel ni kama nikikuja na yeye turudi, nikuja na yeye tena turudi. At some point yeye mwenyewe akienda solo as akitaka kukuja itakuwa easier kwake, unacheki?
Aji nini, yeah, alafu unajua ile kitu umemfanyia mtu, umemjenga into his future, kwa sababu sisi tumeenda embassy tukiwa grown ups, hatukuwaga na wazazi walikuwaga na visa, tayari utakuwa ushambuildia hiyo nini, by the time anakuwa mbigi amue pengine anataka kwenda kusomea hapa ama anataka kwenda kufanya hivi, tayari ana nini, ushamfungulia mlango.
Yeah. Okay.
Yeah.
I think that's an idea.
Kwanza hiyo ni fiti because America, actually one of the things that America loves a family unit, wanapenda familia. Ndio unapataga hapa mpaka taxes mnalipanga mkiwa married ni kidogo kuliko taxes unalipa ukiwa single,
Yeah. Situambie Ruto jo.
eh?
Hiyo story ya taxes wakati unaweza explain? Because nakumbuka nikiambiwa, I don't know who I was talking to hapa, nilikuwa nasema like, mi nilirudishiwa $10,000, mwingine ako sijui nilirudishiwa how much, and I was there like, eh, because Ruto anataka, Ruto wants his money.
Eh.
So
By the way, KRA wanaweza kurefund do? Eh.
Refundigi wanaweza, but it's a process. Ni ile like they don't even carry it forward, because at least carry it forward ikue.
Eh.
So story ya taxes wakaje?
Yeah, so actually mi ni CPA, so mi CPA wa hapa US, niko na CPA US, and most of my career imekuwa in taxes. Taxes ni hii huwaga ni progressive system. Inakuwaga the more you make, the more you pay. Inaitwa ukitengeneza do mob, taxes zako ndio zinaendelea zikipanda.
Yes.
Yeah. But unapata hapa ndo corruption ya US hufanyikia. Unajua corruption ya mtaa ni watu kuficha do na magunia, watu kuchukua tu do wanazistash overseas. Corruption ya hapa US ina benefit wale the house.
Yes.
So unapata unaona mtu kaa Trump, ana hizo do zote, alafu kicheki zile tax amelipa ni kidogo.
Kidogo sana.
Why? 'Cause Congress watu wana do wanapenda sana ma tax breaks.
Kujiprotect. Yes.
So unapata hawa si the more you make, na ukifika level fulani kuna tax breaks kibao sana. But corruption hapa pia inasaidia America, kwa sababu corruption hapa ni upatie a big corporation tax break, hiyo do watairudisha bado kwa economy. Wetu ni vile watu wanaiba zetu wanazipeleka overseas.
Yeah.
Hapa hivi inasaidia Ina build more, unaona, more employment, ina build economy ya hapa hivi na hizo vitu zote.
Mm. Mm.
So tax system iko hivyo, the more una make, the more ndo unalipa.
Mm.
Mtu simplistic ataanza kuona na hii ni kitu sasa mtu hawezi fanya hesabu 1 plus 1, ataona, ai, nikifanya job nilipe pesa mingi sana, nilipa tax mingi.
Mm. Mm.
Anasema, ah, mi nitafanya job kidogo ndio nilipe tax kidogo, of which ni backward thinking, because ukimake do mob, hata ulipe pesa tax mingi, bado you keep more.
Mm. Mm. Yeah. Mingi. You still keep more. Mm. Mm.
Na hiyo ndo nini.
Mm.
But so tax system hapa hivi iko na filing status ngapi? Nne.
Mm.
Kuna married filing joint, hiyo ni watu wako married.
Mm. Mm.
Alafu iko hivi, the least taxes zinalipangwa na watu wako married filing joint.
Yeah.
Alafu the next one ni single mothers, single parents, inaitwa head of household.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu ya tatu ni hizo zinatoshana, inaitwa married filing separate na single.
Mm. Yeah. Mm.
So kama umemarry na ufile separate, uko na tax yako ni mingi kama mtu anafile akiwa single.
Mm. Mm.
So hiyo ndo ukicheki hiyo kitu, Amerika wanataka watu wakuwe pamoja.
Yeah, was they married? Mm. Okay. So tuseme, wacha tuiangalie in shillings.
Yeah.
Tuseme wife wako ana earn maybe 200,000 net after taxes, nini nini.
In Kenya shillings.
Yeah, in Kenya shillings.
Okay.
Because lazima tufikirie juu ya wa Kenya, because natry kuona if this is something that Ruto would be interested in doing.
Yeah.
Alafu we as the husband, maybe you are earning 250K net, so mko na 450 na mmeandikwa separately, wewe unawork kampuni, wife anawork kampuni.
450. Okay. Ana,
How would that work? How would, let's say now this is Kenyan system, Kenya tumeadopt the American system.
American system.
Yes, how would that work? Like, is there tunakatwago monthly?
So yeah, so kwa sababu nyi mko married, wakiimplement system ya America Kenya, kwa sababu hii ni unit moja, hii ni familia na nini haitaki kuwagonga sana.
Yeah.
So unapata hapa US kuna kitu inaitwa standard deduction. Kuna zile do below which ukimake haufai kulipa taxes.
Yeah.
Now of which this is one of the things that I think gava pia inafaa kufanya fiti.
Hata Kenya I think iko.
Unajua hapa hivi ukiwa married haulipi taxes on 25,000, about 25 26,000 US dollars.
Yeah.
So nyi wawili mkitengeneza 25,000 26,000 mwaka mzima, hakuna tax mnalipa.
Ni zero tax. Yeah.
Ukiwa single utengeneze about 12 13,000, hakuna tax unalipa. So ni ukitengeneza more than hiyo ndio katax kanaanza na kanaanza level kidogo ikienda juu.
Uko saa, 'cause America wenyewe angalia vitu per year. So tunasema if you're making $1,000 in the States, 1,000 or less, hakuna tax unalipa. But if you're married now, that the combined ndio inakuja 25.
Yeah. If you're married and mnatengeneza 2000 per month, hakuna tax mnalipa.
Okay.
Yeah. Actually unarudishiwa do. So
And even if kwanza one is not working and I'm the only one and I'm earning 25, sitalipa.
anafanya. Yeah. So na hiyo ndio this is one of the things, one of the reasons napenda America. Ni the poor wa actually wako na options.
Yes.
If you are poor, utengenezi do, uko na options, gava inaweza ingilia ikusaidie. Na unapata kuna hizi stori za welfare na nini. Kama unalipwa below a certain level, unaweza pewa food stamp. Food stamp ni unawekewa do ya kukula, kewa do ya chakula, una subsidize wa nyumba unalipa.
Yeah. Section 8.
Section 8. Kuna story pia, kuna mpaka story za hizi ma utilities. Kuna hizo ma benefits. Ikikuja ni kwa insurance wanakupiga hiyo. So mtu mnyonge hapa anaangaliwa.
Yeah.
Ni hard sana, by the way, ni hard sana uteseke America kama na the other thing pia, wasee wengi hukujanga hapo, unacheki mtu ana life imemchapa, anakuwa homeless, analala kwa streets. Mara mingi ni information hawana. Juu kicheki zile organizations zote ziko hapa, Kuna base fulani inaitwa Crossfire Ministries.
Yeah.
Iko tu hapa juu kwetu.
Colorado.
Hapa tu hapa Springs. Ukienda ukiingia saa hii ile time wamefungua, uambie sina ene. Wanakupatia credit card.
Yeah.
Wanakuambia shop ile kitu unataka.
Oh, okay.
Kwa hii nunua, chukua chakula bure. Yani but hizo ni programs ziko kwa wasee hawana for as long as uko kwa hiyo level mpaka ukifika mahali life ikuninie.
So at least you can get food.
Kuna options. Huwezi lala njaa Amerika, hiyo nayo ni nini? So hizo as in poor people wako na kanini. Wale watu wanagongagwa sana ni ma middle class.
Okay.
Yeah.
Na sasa tuseme we are married couple na tunatengeza 100,000 wa combined, how does our marriage help us?
It helps you pay less taxes. And especially if you have kids now, it brings in another.
'Cause nilisikia hiyo story ya kids.
Tunacheki.
Dependents.
Yeah. So una mtoi mmoja, gava inakurudisha kama kuna time ingine wanaingi, lakini for the most part inakuanga ngiri mbili. So ngiri mbili per kid.
Per kid. Per year.
Yeah. So unapataga, unajua Minnesota iko na Wasomali wengi sana.
Wanazana mbaya.
So unapata kuna watoto 10, kila mtoi apewe 2,000, hiyo ni 20,000 US dollars. Alafu wako na kitu ingine inaitwa earned income credit. Kuna ka level fulani ukiearn ka income unapewa pesa tu extra.
Yeah.
So iko na hizo, ukiwa na familia na uko na watoi unalipa even less taxes kwa sababu at least wanajaribu kurudisha ya familia uweze kutake care of the family.
Hiyo Ruto akituwekea hiyo tutadinyana hapa nje. Nataka watoto, nataka watoto, turudishe pesa.
No, but inakuwaga fiti juu mazee, unajua kuraise watoi hiyo ni burden. Na as in, ni poa by the way juu unaona kama sasa mimi vile nilifile taxes. Inakuwaga fiti ukiwa na familia mazee juu unapata kacheka kana kurudi, kanarudi.
Kanarudi, ulikuwa umelipa hii, chukua hii back.
Bana. At least unanunua madaipa na nini, unajipanga.
Na sasa kama msee yuko na CPA, wacha turudi back to Kenya kidogo. History yetu ya tax, like after living here and seeing how much waswana get all those benefits, because Kenya haijalishi, kuna watoi 10 utalipa tax kama msee hana.
Yeah. Utalipa tax kama mtu hana.
Yes.
Yeah.
So vile umecheki tuna change saizi, Ruto anasema anataka move sijui corporate tax from 14% to 22%. Anasema that's the international average, blah blah blah.
Yeah.
Wanachekiaje hii story having lived here?
No, actually it's cause nini hapa pia wali corporate taxes kwa sababu saa ingine as long as kuna kitu gava inafanya kusaidia pia corporate kutoka 15 mpaka 20 something sio mbaya sana.
Yeah. Yeah. Okay.
Sio mbaya sana.
Okay.
Ile kitu I think ina mada wa Kenya wengi ni middle class na low income people. Ile tax wanalipa 30% my 30%, hiyo tax ni mingi sana.
Yeah. It's too much.
Hapa US taxes huanza low sana. Unapata wasee wengi, mtu tu yani ordinary mwananchi analipa where like 15 or so, 15 or less percent. Ukiangalia marginal tax rate analipa.
Yeah.
So hapa US tunalipa tax kidogo. So watu by the way, watu complain sana ati wanachukuanga tax mingi, but mara mingi wanachukua lakini wanairudisha. Wanairudisha ukifile taxes, juu ukifile tax return upate uko na refund wa IRS watakukanja, watakurudisha hiyo do.
Yeah.
So taxes tunalipa kidogo. Mimi I think ile kitu juu America, juu mimi nilisomea University of Nairobi.
Yeah.
Nilisoma hiyo BCom, nikasoma one of my classes ilikuwa taxation. Man, Kenya system is so simplistic.